Kwa wewe uliye mwana mtumishi wa Mungu, unatakiwa uliye mtumishi wa Mungu, unatakiwa kuwa mwandishi stadi wa mambo yanayohusu elimu ya ufalme wa Mungu. Umeelewa hapo? Tena ndani ya moyo wako yafurike maandiko au neno la Mungu ndani yako, ndipo utakuwa kalamu stadi ya kuandika ndani ya mioyo ya watu. Mungu awabariki sana. Uliye mwana wa Yehova unatakiwa uwe mwandishi stadi ndani ya mioyo ya watu, ikiwezekana wamfahamu Mungu. Yaani wewe uwe unaandika stadi ndani ya mioyo ya nani? Ya watu. Kwa utaliangalia hilo somo asubuhi ya jioni ya leo. Naomba twende pamoja. Mathayo, angalia Mathayo 13 mstari wa 51. Mathayo ngapi nimesema? Mstari gani? 51 mpaka 52. Mstari miwili, 51 mpaka 52. Tumeelewana? Alafu bora ukae huku, maana naona huko uoni. Unaona vizuri? Basi uwe makini. Jioni naongea na wana wa Mungu ambao wanatakiwa wafanye kazi ya Mungu, wawe waandishi stadi kuandika ndani ya mioyo ya watu yale maagizo ya elimu ya ufalme wa Mungu. Umenielewa? Haya, naanza kugawa maandiko. Mathayo 13 mstari wa 51 na 52.
Biblia inasema, Yesu aliwauliza, mmeyafahamu hayo yote?
Yesu aliwauliza, Mnayafahamu hayo yote?
Wakamwambia, naam.
Wakamwambia, Naam.
Akawaambia, kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni amefanana na mtu mwenye nyumba atoaye katika hazina yake vitu vipya na vya kale.
Akawaambia, Tunaelewana? Rudia, sauti inatoka, wamekupa na maiki.
Biblia inasema,
Wamekupa na maiki, na ndio maana kwa sababu sauti yako iko ndogo, sio kama ya maendeleo kubwa. Naona ya kwangu wamekubwa, lakini na kwako ipande kidogo. Rudia.
Biblia inasema,
Good.
Akawaambia, kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni,
Akawaambia, kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye nini?
Mwenye
elimu ya ufalme Kwa hiyo nataka kuzungumza kwamba unatakiwa uwe mwandishi wa elimu ya ufalme wa mbinguni.
wa mbinguni.
Nazungumza wewe ni mwana wa nani? Wa Mungu. Uwe mwandishi wa elimu ya ufalme wa mbinguni.
Amefanana na mtu mwenye nyumba,
anafanana na mtu mwenye nyumba
atoaye katika hazina yake vitu vipya na vya kale.
Katika hazina zake yake kuna vitu vipya na vitu Vya kale.
vipya vya kale.
Kwa hiyo usiendelee kusema tunavyo tu vya vitu vya wakati. Ndani ya hazina yako viwemo vitu na vya kale. Tumejengwa katika misingi ya mitume Na manabii.
na manabii.
Kwa hiyo usikaseme kwenye agano la kale ndio havitakiwi kuvinena katika ulimwengu huu. Tumeelewana? Kwenye hazina yako kuweko na vitu vipya na vitu Yaani huyu mtu ndio atakuwa ni mwandishi.
vipya vya kale.
Tuko pamoja? Ndio anakuwa ni mwandishi wa elimu ya ufalme wa nini? Wa mbinguni. Kwa hiyo wewe ndani ya hazina zako lazima viwemo vitu vile vya manabii viwemo na vya agano
jipya
jipya viwemo. Sasa wewe utakuwa ni mwandishi stadi ndani ya mioyo ya watu. Tutaelewana tu.
Amina.
Naongea sasa hivi na watumishi. Hebu tuende, Nimemaliza na Mungu akubariki.
Nimemaliza. Amen.
Haya, tufungue kitabu cha Matendo 19 mstari wa 8. Matendo 19 mstari wa 8. Japo japo dogo.
Biblia inasema Matendo 19 ule mstari wa 8.
Okay.
Biblia inasema Matendo 19 mstari wa 8.
Ndiyo.
Biblia inasema akaingia ndani ya sinagogi,
Inasema akaingia ndani ya sinagogi,
akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi mitatu,
akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi mitatu,
mitatu, akihojiana na watu
akihojiana na watu
na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu.
Na kufanya nini? Na akahojiana na kuwavuta kwa mambo ya ufalme Kwa hiyo hatuwezi kuifanya kazi.
wa Mungu.
Ndio maana asubuhi nimesema bila Roho ambaye ametoka kwenye ufalme wa Mungu, anaujua ufalme akae ndani yako. Alafu wewe kazi yako katika ulimwengu huu, kazi nzito, uliye mwana wa Mungu, lazima uhakikishe unakuwa mwandishi stadi ndani yako. Kwa sababu nini? Kuna hazina ya kale na hazina ya Agano Jipya. Alafu uhojiane na watu, watu wanahojiana nao, lakini uwe unawavuta kuwapeleka wapi? Kwenye ufalme wa mbinguni. Lazima uwe na elimu ya ufalme wa Mungu ndani yako, ndio uandike ndani ya mioyo Ya watu.
ya watu.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amina.
Hebu soma hapo hapo mstari wa 12 na 11.
12 na 11.
Okay.
Nianze mstari wa 12.
Kumi na hiyo hiyo. Mstari wa hiyo hiyo nimesema Matendo ngapi? 19 mstari wa 8. Soma mstari wa 11 na 12 hapo.
Okay. 11 na 12 anasema Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida.
Na ukiwa katika elimu ya jinsi hiyo, Mungu anakuja anaanza kufanya miujiza na ishara nzito kupitia. Angalia mkono wako, angalia mkono wako. Ukiwa mwandishi stadi na una elimu ya ufalme wa Mungu na unawavuta watu juu ya ufalme wa Mungu, Mungu anafanyaje? Mungu anakuja kufanya kazi kupitia hata kwenye mikono yako. Umenielewa?
Amina.
Anafanya miujiza kupitia mikono yako. Na ndio maana nasema alifanya miujiza kupindukia Mungu kupitia mikono ya nani?
Akina Paulo.
Nani alikuwa anafanya? Ni Paulo, ni Mungu?
Ni Mungu.
Sasa tatizo, Mungu anapofanya kwenye mikono yako, hatumpi Mungu tukufu. Tunajua ni sisi tunafanyaje? Tunafanya kwa uwezo wetu. Hapana, nasema Mungu awe anafanya vitu vya pekee kupitia mikono au kupitia maisha yako. Hebu maliza.
Biblia inasema hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake.
Na nini? Na leso zilizotoka
Na nguo zilizotoka mwilini mwake.
Sio za kutoka kwenye miili ya wengine, sio za kwamba nimeziombea. Huwezi ukajua kana kwamba hii labda, unajua dhambi inaongea, unajua dhambi inaongea, inaweza ikakukatisha hata kama unaomba. Kama sio nguo yako hiyo, labda hajakununulia mume wako, au na wewe labda umeiba hilo koti, au umeichukua umepata kwa sadaka za aibu. Kuna sadaka za aibu. Sasa umepata kwa ujeuri. Sasa unapopiga magoti, kama ni kanga umepiga magoti, utakuta kanga inasema, lakini sio mume wako aliyekununulia. Hivi utaendelea na kuomba? Utasema amina nini? Lakini kama ni nguo ambayo umeipata katika neema ya uhalali, Mungu anakaa humo. Kama kwa wakina Abednego, Meshaki, Shadraka, Mungu alikaa hata kwenye nguo zao. Moto ule waliochochea mara saba haukuweza kugusa nguo zao, mavazi yao. Lazima uvae vazi lililo takatifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kazi ya Mungu imeharibika. Imefika wakati lazima uwe stadi wa elimu ya Mungu na ujaribu kuandika elimu ya stadi ya stadi ya elimu ya Mungu ndani ya mioyo ya watu, na Mungu atakuwa karibu na wewe. Anaweza kaja ndani kufanya kazi, akaja kwenye mwili wako, akatoka kwenye mavazi yako. Mungu anatarajia kutumia jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amina.
Mungu ni Mungu wa pekee. Mungu ni Mungu ambaye anatafuta watenda kazi. Amesema mavuno ni mengi, watenda kazi hawapo.
Nasema hivi jioni leo, ikiwezekana upatikane ukawe miongoni mwa watendakazi yanayotakiwa Hey!
Amen.
Mungu, mi mara nyingi jioni napenda kuongea na kanisa lake ambalo anaweza akatoka nalo jioni ya leo, anapokwenda katika mlima Getsemani, anaweza kukuchukua mmoja pamoja na wewe ukapanda naye kule mlimani katika ulimwengu wa roho, ukaomba ukaomba.
Amen.
Anapokuja asubuhi kulifundisha kanisa, unaongozana naye katika jina la Yesu, asimame upande wako.
Amina, amina, amina.
Amen.
Amen.
Alifanya kwa sababu watu walikuwa anahojiana nao, anagombana kuwavuta kwenye ufalme wa Mungu. Ndugu, ukiwa na elimu ya Mungu ni ajabu sana. Utawanyatia tu, utawatafuta kwa njia ya aina yote, atakupa karama ya maarifa. Na sivyo, uwe mwandishi stadi katika ulimi wako, uwe mwandishi stadi na Mungu aendelee kukutumia.
Amina.
Korintho ya pili 10 mstari wa 3 mpaka wa 6. Korintho wa pili 10 mstari wa 3 mpaka wa 6. Mungu aanze kufanya kazi. Yehova aanze kufanya kazi. Niko aliye niko aanze kufanya kazi. Unaweza ukakaa hapa ukaondoka ukaenda kwenye vikao hata vya wabunge, ukajua ni kitu kinachoendelea ni kitu gani, ukaenda kuendesha mle, ukaomba, ukakamata hata ulimi wa mtu aina yoyote, Mungu akakutumia katika ulimwengu wa roho. Usifanye mchezo, usifanye mchezo. Amen.
Amina, amina.
Kinywa chako ukitumie vizuri. Ndio maana hata yeye alikuwa binadamu kama sisi, akasema sasa naendesha mimi nchi, akasema mvua usije kwa kinywa changu miaka 3.5 aliendesha nchi kwa kinywa chake. Wana wa Mungu wana kiburi, wanaweza wakaendesha hata nchi. Amen.
Amina, amina.
Ukikaa katika njia za Mungu unaweza ukaendesha nchi. Anaweza kajulikana Mungu wako peke yako. Danieli alikuwa peke yake, Danieli alikuwa peke yake, akakataa mashauri ya kila kitu, alipindua nchi. Mfalme akasema anayestahili kuabudiwa ni peke yake Mungu wa Danieli, alikuwa peke yake, akapindua nchi. Je, kama sisi hapa tulipo hatuwezi kupindua Tanzania, elimu yetu ikaendelea kuwa juu katika elimu zote zilizoko na dunia hii? Ufalme wa Mungu unatakiwa umiliki duniani.
Amina, amina.
Ufalme wa Mungu unatakiwa umiliki duniani. Haleluya. Falme zingine zinatakiwa zinyamaze kimya. Oh, haleluya.
Amen.
Hebu soma nani, soma hiyo.
Anasema Korinto wa pili sura ya 10 3 mpaka 6.
Nimesema kitabu gani? 10 mstari wa 3 mpaka wa 6. Okay.
Biblia inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili,
Sikiliza. Hata kama tunaenenda tunaonekana tuna miili kama hii, tunaenenda. Watu ambao sio wa rohoni wanaweza kukuona kana kwamba wewe uko mwilini, lakini kuna mwili wa roho.
Amen.
Hebu twende. Kama tunaenenda katika mwili,
Hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili,
hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili,
Silaha za vita vyetu sio za mwili,
bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Zina uwezo, silaha zetu zina uwezo hata kuangusha nini? Ngome.
Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu.
Hapo ndio naonaga raha. Hapo ndio naonaga nini? Yaani kama unafanya kazi, wanaenda kutafiti, wanaenda kufanya nini? Lakini ukitulia katika ulimwengu wa roho, unaweza ukazijua roho zote zinazohangaika na maisha yako. Najua hata hapa kuna watu wanahangaika na hii madhabahu, kana kwamba labda madhabahu isiendelee kutoa baraka, isiendelee kutoa uwezo wa Yehova. Na kuambia mwaka huu sio mwaka wa kawaida kwa wana wa Yehova waliotulia machoni pake, ambao watakwenda ile kweli ya Mungu, ambao watakuwa stadi.
Amen.
Ninaamini ya kwamba lazima yale mawazo yanayoinuka na kazi zao juu ya madhabahu hii tunaweza kuangusha, lazima tukae chini. Haleluya, haleluya, upate usitake moto wa Bwana ukuachia hapo ulipo, ukuteketeza hapo ulipo, ngome zako zitetereke, ikikuteketeza wewe, kazi yako isimame katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Imefika wakati Wa mwaka huu wa baraka. Sio baraka tu za mwilini, lazima pia tuwe na baraka za rohoni. Maana tukiwa na baraka za rohoni, hakuna nguvu itakayoshindana na Roho wa Mungu anakaa ndani ya maisha yako. Hayupo, hayupo, hayupo. Nakataa. Ninamwamini Mwokozi anayenena nami. Siku moja nikaja nikawaza, nikasema, mbona sasa nimefika maisha haya ambayo najiona kana kwamba nimesha kutenda. Akasema mimi nakaa popote pale ninapotaka nikae, huwezi kunipigia kana kwamba kunipigia kana kwamba lakini napiga kwa wakati fulani. Hata Elizabeth ikawezesha, lakini alizaa, na wewe utafanya kuzaa maisha yako. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, wako kila maombi wake.
Amen. Amen. Amen.
Oh, glory, glory. Oh, glory, glory.
Amen. Amen.
Oh, glory, glory. Usiniangalie vibaya. Mungu aliyekuleta kwa sababu na roho mbaya, amekuleta ili roho iliyo ndani yako ili iteketee, ihame, ili uwe salama. Na nimesema wengine lazima kuokoa kwenye moto, macho waliyejua moto, lakini imefika wakati kuziharibu kazi. Lazima tuangushe ngome.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Amen. Uwe na vitu katika hazina zako vya kale na vipya, vianze kufanya kazi. Uwe mwandishi stadi ili ufalme wa Mungu uonekane katika ulimwengu. Amen.
Amina, amina.
Amen.
Amen.
Hebu tuende maliza. Ndio.
Anasema tukiangusha mawazo.
Amen. Amen. Nasikia neema ya Mungu inanifunika. Wewe uwe na ulinzi wa Mungu. Wewe ufunikwe na Mungu.
Amina.
Wewe uwe ndani ya Mungu.
Amen.
Neema ya Mungu ikufunike unapoondoka jioni leo. Wale waliokuwa wakikutafuta watakuwa Mungu anayetenda yako. Mungu wako anafanya kazi pamoja na wewe ili uwe salama. Rika. My Lord, ni wa Ibrahimu, Isaka, Yakobo.
Amen.
Mungu wangu mwenye neema ya kutosha katika maisha yangu mwenyewe. Hebu soma, sikiliza.
Anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu.
Nimesema uwe na katika hazina yako, wewe uwe na elimu ya ufalme wa nini? Wa Mungu. Aha. Kumbe kuna elimu zingine ambazo zinataka elimu ya Mungu isiendelee kuonekana. Hapa itaonekana elimu ya Mungu, elimu zingine lazima zilale. Kuna zilale kwa jina la Yesu mwana Kristo, na zilale elimu za dunia hii, na ziangusha elimu za dunia hii, na angusha ufalme wa adui wa Mungu, lazima kwa jina la Yesu Kristo zilale. Hawawezi watu kubadilika, hawawezi kuachana na kazi zao bila ishara za Mungu kuonekana mbele zao. Lazima kile kilichomo ndani yao wakisikie kinakufa. Usiniangalie vibaya, kinakwenda kufa. Jioni ya leo kitakufa tu, utake usitake, kitakufa. Umezoea kutembea nacho, kitakufa tu. Hata umeisikia nawe, hata uwe nje, hata uwe ndani, hata uwe mbali, pale kinapofikia msikie kombeo ambalo naitumia kombeo kikufikia hapo hapo ulipo, lazima kife kwa jina la Yesu, lazima kife. Haleluya!
Amina, amina.
Kumbe kuna elimu zingine ambazo zinainuka juu ya elimu ya Mungu, lazima zilale. Kazi ya Mungu aliyekaa ndani yako anataka watu wapate elimu ya ufalme wa Mungu, yaandikwe ndani ya mioyo yako. Naomba ufanye kazi kwa ustadi, kwa ustadi, kwa ustadi. Kwa nini?
Kwa ustadi.
Nilisema msiniombeage. Unajua wengine wanapohubiri anaanza labda kuinama, labda anajidai kama anasinzia au labda anatafakari. Kumbe katika ulimwengu wa roho halipo tunamfikiria asiendelee kufanya kazi ndani ya ibada, lazima roho yake ichangamke baada ya kufunguliwa. Mungu alitenda miujiza.
Na ishara kubwa kupitia mkono wa Paulo.
Amen.
Wewe, wapi na wapi? Wapi na wapi? Yesu anakuja kwenye unyakuo, yuko karibu kuja kulichukua kanisa. Dalili zote alizosema tunaziona, kama ni magonjwa, kama ni njaa, kama ni vita, zili tunaziona. Hizo ni dalili za kuja kwa Mwokozi. Lazima tuanze kufanya kazi kama Mwokozi alivyoiacha imani duniani, na kwamba nitaikuta. Na nimesema ataikuta Mwokozi imani aliyoiacha, hakuna awezaye kupinga, hawezi kufuta jambo la Mungu, na mambo ya Mungu hayafutiki, ila Mungu ndiye anatambua mambo ya wanadamu. Mambo ya Mungu hakuna awezaye kuyatambua, yanasimama kama jinsi yalivyo.
Amen.
Jioni ya leo akasimamishe ndani yako yale aliyoyaacha, uwe na hazina ya kutosha ya ufalme wa Mungu, ya zamani, ya kale na ya mapya, inakasimame ili uwe na elimu ya Mungu.
Amen.
Elimu inayoinuka pia elimu ya Mungu ilale, lazima ilale. Una bahati nzuri tu, hata kama ulikuja na uharibifu wako, una bahati nzuri, utafunguliwa tu.
Amen.
Amina. Maana utatembea, ukifika nyumbani kwenda kutikisa, utakuta kimelala.
Amen.
Lazima tukilaze. Maana Biblia inasemaje? Hebu maliza, sikiliza Biblia inavyoongea. Maliza.
Biblia
Umesahau unanisikiliza na msomaji. Amen, amen, amen.
anasema tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Mpaka kila fikra inayojiona kana kwamba inatafakari ambayo iko lazima na yenyewe ifike imtii Kristo. Maana ile ni fikra ya kwake. Tunataka fikra ya Roho Mtakatifu akupangie aendelee kufanya kazi.
Amen.
Amen. Umemaliza?
Nimemaliza.
Mpaka fikra zipate kumtii nani? Wewe unafikiri bila kuangusha ngome zao zitamtii Kristo? Inatakiwa wakati anakuja hapa, ameingia hapa, amekuja mara kwa usalama. Kama kipepo kile cha kijakazi kilikuwa kinawafuatilia wakina Paulo muda mrefu, kinawafuatilia, kilileta mauzi, kilileta nini? Mauzi ndani ya kanisa. Sio kama wakina Paulo hawakukiona, walikiona kana kwamba hiki kinatuhusu. Kila siku kinafuatilia, kila siku kinafuatilia, kila siku kinafuatilia, kila siku kinafuatilia. Lakini ilifika wakati akakikazia macho, alafu akakilipua. Sidhani kana kwamba kilirudi tena kuwaletea faida kubwa. Leo jioni ya leo iliyo njema, lazima tukilipue, lazima tukikazie macho, lazima tukiangushe, hata ndugu zao wajue kana kwamba tumeingia sehemu ya kwamba sasa tumeingia kwenye nafasi ya mwaka 2024, tunakwenda kulipua.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen, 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 amen.
Lazima kulipuliwe tu.
Amen.
Amen. Amen. Lazima fikira zake zianze kumtii Kristo. Hawawezi kumtii wakati bado kinafanya kazi. Si atasema mbona kina kazi tena cha muda mrefu. Hata yule alijua kana kwamba leo ni siku ya Kristo. Hakujua. Alijua tu mimi nakwenda kama siku zote. Lakini kumbe umefika wakati wake. Kama miaka yote hiyo, sema mbona nimekaa miaka mingi bado kinaendelea. Nasema mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu lazima kilipuliwe tu. Kitake kisitake, lazima kilipuliwe.
Amen.
Lazima. Tutaona, subiri. Kuna wengine wakasema haya mambo tutaona, wameona. Sasa hivi wamefanyaje? Wameona na wamekiri. Sasa na mwaka huu ni mwaka wa kukiri vinavyochafua kazi ya Mungu, na wenyewe vitakiri tu.
Amen.
Wewe lazima ufike uwaze, uelewe kwamba Mungu ana malengo gani. Mimi huwa nashangaa hata dada huyu mimi, mchungaji wa watu, hata kijana wangu, nimenakuta tu anasema tuende, mambo yatalipa. Nimesema ni kweli, yatalipa, yatalipa, lazima yalipe, lazima yalipe. Umefika wakati. Na nikamwambia kwamba baraka za mwaka huu kwa wewe utakayetulia, jiandae kuzipokea. Sio za mwaka jana, zilikuwa chache, za mwaka huu. Kama wewe hauko tayari, subiri, utakuwa unaangalia, ujiangaliaje kwamba zitaingia. Nitasema niliwaambia. Amen.
Amen, amen.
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 Lazima uwe mwandishi stadi. Zaburi 45 45 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Aise, mwandishi stadi.
Zaburi ya 45 mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Kwanza dogo.
Biblia inasema
Hebu ngoja dogo, ngoja. Hebu vijana wangu ambao kwa kweli mnapenda kana kwamba Mungu aweke vitu ndani yenu, hebu nyosheni mikono juu namna hii. Hebu tumshangilie Mungu kwa vigelegele na kwa shangwe kana kwamba Mungu aende akakutumie, Mungu aende akafanye kazi pamoja nasi.
amen, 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 amen. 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 Amina.
Makelele hazina faida hiyo. Zina faida, kawaulize ile ngome ya Yeriko ilibomoka bomo bomo, mwaka huu ni kubomoa bomo bomo. Amen.
Amina, amina.
Mwaka huu ni bomo bomo. Unacheza na Mungu. Yesu, wewe Mungu mwache. Yesu wakamfungua kwenda kwenye kaburi, weka na watu. Ni kaburi gani mtu amekufa? Hata kule ukienda kwenye makaburini wanaandikwa nini? Kulinda makaburi. Lakini kaburi la Yesu lililindwa. Waliweka na kaburi na gujiwe. Nashukuru Mungu, mwili huu nilipokwenda nimetumbukia, mwili umetumbukia ndani ya kaburi la Yesu. Mwili huu nikapiga na magoti kwenye kaburi la Yesu. Huu mwili mimi namshukuru Mungu, nilikuwa nani hata kwenda mpaka nikaingia ndani ya kaburi la Yesu. Nasema aliyenisaidia lazima atanisaidia na kanisa, lazima atanisaidia na kanisa.
Amen.
We kabwe hata 200 sina. Nikakuta tu wanasema bwana, kuna safari ya kwenda wapi? Israel. Mimi wiki mbili utakaa huko. Mimi Getsemani nimefika. Kule Musa alikuwa anaomba kule Misri kule nimefika. Yaani nikasema mwili huu. Sasa nianze kufanya vurugu bila kufanya kazi ya Mungu. Nasema wanangu, fanyeni kazi ya Mungu.
Amina.
Hebu soma kijana, nimesema Zaburi ngapi?
Zaburi ya 45 mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Ndio. Mstari wa kwanza mpaka wa pili nimesema.
Anasema,
Wa pili soma tu mstari miwili.
Biblia inasema, moyo wangu umefurika kwa neno jema.
Inasema moyo wangu umefanyaje?
Umefurika kwa neno jema.
Yaani uko moyoni mwako visiwekeko vitu ambavyo ni vibovu, vitu ambavyo havimbariki Mungu. Moyoni mwako muwe mnafurika mambo yaliyo mema. Wow. Moyoni mwake mnafurika mambo ya kumsengenya mtu. Muwe utaongea na Mungu gani? Moyoni mwako waandishi stadi lazima kufurike na mambo. Si mnasema kimdacho mtu ndicho kinachomtoka. Kwa hiyo tunaweza tukakuangalia tu namna hii na kwamba ndaga kana kafwembe, kumbe moyoni mwake mmefurika mambo ya wow, badilika.
Amina.
Haleluya!
Amina, amina.
Moyoni mwangu mmefurika neno jema.
Jema. Mimi nasema niliyomfanyizia mfalume.
Mimi nasema mliofanyia nani? Mfalme.
Mfalume. Ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi mstadi.
Sema ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi. Kama ulimi wengine wamenuna. Msema we mnaninunia nini mwenzetu? Mimi ndio nimeandika. Amesema ulimi wangu, maendeleo, ulimi wangu. Sasa unasema sema na wewe kana kwamba ulimi wako ni mwandishi stadi. Sasa hiyo inakuwaje hapo akina Jomba? Ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi stadi.
Ya mwandishi mstadi.
Ulimi ni kiungo kidogo kinaweza kikaleta madhara makubwa katika ulimwengu huu. Lazima ulimi wako ubadilike, usiwe wa kuleta uharibifu. Ulimi wako uwe wa kuharibu kazi za Ibilisi. Uwe ni mwandishi si, ulimi wako uwe ni mwandishi si. Manake unaposema mambo mema ndani yanaingia ndani ya mioyo yani ya watu, yanapoingia ndani ya watu hata jichokonoe hivi, hamna kutapika yale maneno.
Ya watu.
Kipindi fulani nani alikuwepo wakati na wewe usiulisikia?
Nilisikia.
Akasema ulihubiri mwaka sijui 900 sijui ngapi zile, Alisema ngapi?
Amesema miaka ya 80 na.
Miaka ya 80 ulihubiri, lakini yale uliohubiri mpaka dakika hii yamekaa ndani ya mioyo ya watu. Bado wanasema ila ile, ila ile. Ukiwa mwandishi stadi, ulimi wako ukiandika ndani ya mtu atakuwa na kukumbuka siku zote, kwa sababu umeandika mambo mema yaliyoko ndani ya kifua, ndani ya moyo wake. Na Mungu anasema sio kipindi kile alikuwa anasoma kwenye mawe, wanaandika, anasema kwa agano hili ataandika ndani ya mioyo ya watu maneno yake. Kwa hiyo kama hakuna maandishi, unakutana na waandishi stadi, ungekutana nao huku ungepata mambo ya ambayo ya kukalisha ndani ya moyo. Halo.
Amen.
Halo. Kwa hiyo kitabu unacho ndani ya mioyo, agano la sasa Mungu anaandika ndani ya mioyo ya mtu. Hakuna mtu atasema mjue Mungu. Kila mtu atakuwa anasoma moyoni mwake Mungu alivyo. Sasa hata wewe kama Mungu anavyoandika, na wewe unatakiwa uwe unaandika hivyo hivyo ndani ya mioyo ya watu. Amen. Mungu anasema ataandika ndani ya mioyo ya watu, hakuna atakayemfunza kwa mdogo kwa mkubwa.
Amina.
Na wewe lazima, mtumishi wa Mungu, lazima uwe mwandishi stadi kuandika ndani ya mioyo ya watu. Amen.
Amina, amina.
Hata unakuta mnaandika vitu vingine mpaka vingine vinasumbua, vinawasumbua watu kabisa. Unaandika nini? Lazima mwaka huu ni mwaka wa pekee. Hatuwezi kwenda kugombana nao watu wa jinsia katika mwili. Sisi tutaonana katika ulimwengu wa roho, wewe tembeana katika ulimwengu wa mwili. Kwako kutakuwepo mkono wa mwili, kwetu kutakuwepo mkono wa Yehova.
Amen.
Amen.
Amina, amina.
Anasema kwao uko mkono wa nyama, ila kwetu kuna mkono wa Mungu. Ndio maana msema nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona. Sasa wewe unaona mkono wa watu. Pana. Mungu akutie nguvu.
Amen.
Hebu tuende dogo.
Anasema wewe umzuri sana kuliko wanadamu.
Wewe
Wewe umzuri sana kuliko wanadamu. Neema imemiminiwa midomoni mwako.
Na neema imefanya wewe ni mzuri sana kuliko Alafu kitu gani tena?
wanadamu. Neema imemiminiwa midomoni mwako.
Neema imemiminiwa midomoni Angalia neema ya Mungu iko midomoni mwako.
mwako.
Neema ya Mungu iko midomoni mwako. Oa ndaga bakana mbatalile. Oh, mtakufa tu. Mtake msitake, kufa kuko pale.
Pale.
Wanapenda maisha ya sasa watu hawataki maisha ya baadaye. Wenzako tunagombana na maisha ya baadaye. Haya, utake usitake, unasafiri. Haya, hata unenepe, hata uwe mwembamba, hata uwe na mahela, hata ule kuku kila siku, hata ufanye nini, Bwana uzima haumo katika vitu hivyo unavyovitumikia. Tafuta uzima wa kuandika vitu vilivyo ndani ya moyo wako ili uwe na uzima wa milele na milele.
Amen.
Oh, andika ndani ya mioyo ya watu, uwe mzuri sana kuliko neema ya Mungu iwe inafurika ndani ya midomo yako. Amen.
Amen, amen.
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 Amen. Hiyo neema haikai kwa sababu ni wachungaji, haikai kwa sababu ni wahubiri, haikai kwa sababu ni maaskofu, haikai kwa sababu ni mtu wa jinsi gani. Inategemeana na mtu wewe uliyekubaliana kana kwamba ndani ya maisha yako uweke mambo ya kimungu ndani yako ili waue mwandishi stadi kwenye mioyo ya watu wengine. Sema mimi mtumishi wa Mungu.
Mimi mtumishi wa Mungu.
Sio tu mchungaji ndio mtumishi wa Mungu. Huo ni utaratibu. Kuna vipawa na karama na huduma ziko tano. Kuna manabii, wachungaji, walimu, sio mwinjilisti, nabii. Huko unaweza ukafanya kazi ya kichungaji, lakini sio wa kuwekwa, ila umewekwa na nani? Na Mungu. Sasa mwingine anasema afurahi asiyekuwa na cheo, ametukuzwa na nani? Na Mungu. Amen.
Amen, amen.
Amen. Umemaliza mpaka mstari wa pili sana.
Mstari wa pili bado anasema kwa hiyo Mungu amekubariki hata milele.
Kwa hiyo Mungu anafanyaje? Anakubariki hata. Kwa hiyo Mungu, hebu tupokee baraka, ubarikiwe hata, ubarikiwe hata ubarikiwe hata Barikiwe hata milele.
milele,
Kwa hiyo Mungu katika watu wa jinsi hiyo anawabariki hata sasa.
Amen.
Utatambuaje kama mimi au kama wewe Mungu ameamua na wewe umekubali kuwa mwandishi stadi wa elimu ya ufalme wa Mungu, na Mungu anakuona na kuheshimu, amekupangia baraka, akubariki hata milele. Eti mwingine anakuja kufuta baraka za Mungu, unafanya mchezo. Huwezi kufuta baraka za Mungu. Kama unaweza kufuta baraka ya Mungu, basi futa usiku au na mchana, usiwepo kwa wakati wake. Ukifuta basi kama utafuta baraka za mtu aliyekubariki kubariki. No. Kama huwezi utafuta. Amina. Utafuta.
Amen.
Umemaliza?
Nimemaliza.
Kwa hiyo na sivyo ninaposema uwe mwandishi stadi wa elimu ya Mungu, ubarikiwe katika maisha yako, ubarikiwe mambo ya rohoni, ubarikiwe mpaka ufalme wa Mungu. Ndio mpango wa Mungu. Ndio mpango wa Mungu.
Wa Mungu.
Na mimi nasema nang'ang'ana katika maisha yangu nibarikiwe hata na wewe ubarikiwe hata na wewe uwe mwandishi stadi.
Milele. Amen.
Amen.
Amen, amen.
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 Ila ingekuwa nagawa tu kama mahindi, ila ningemwaga baraka jioni ya leo kwamba uwe na neema ya ajabu. Mwe. Ila tuvipindi nato tunakuwa tugumu. Hebu nimalize bwana. Watu wengine wameshinda hapa hapa. Na Mungu awabariki. Amina. Amina.
Amen, amen.
Angalia kitabu cha Sefania 3:13. Kitabu dogo. Sefania 3:13. Amen. Sefania ngapi?
Sefania 3:13. Biblia inasema
Inasema
mabaki ya Israeli hawatatenda uovu.
nini?
Mabaki ya Israeli hawatatenda uovu.
Sema mimi ni mmoja wa mabaki wa Israeli sitatenda uovu.
Mimi ni mmoja wa mabaki ya Israeli sitatenda uovu.
Wanang'ang'ania uovu. Hebu maliza dogo.
Wala kusema uongo.
Wala kusema mabaki ya Israeli hatenda uovu, wala kusema uongo.
Uongo. Wala ulimi wa hadaa hautaonekana kinywani mwao.
Wala ulimi wa hadaa hautaonekana kinywani mwangu, wala mambo ya hadaa hayataonekana.
Kinywani mwao. Kwa maana watakula na kulala, wala hapana mtu atakayewaogofya.
Watakula na kulala, wala hakuna mtu atakaye. Au mnasemaje? Au mnasemaje? Ukibeba kazi ya Mungu ukiwa uko kuandika, hakuna atakaye kufanya nini? Hakuna atakaye kutisha wala kukuogopa.
Amen.
Ndio uzuri wa Mungu. Hofu kwanza Mungu anaitupa mbali. Unawaona wote wanaotisha wale, unawaona ni wana wa Mungu. Wanatakiwa uingize mambo ya elimu ya Mungu ndani yao. We wakija wanaogofya siku hizi. Kwa mfano nakupanga wewe, alafu mimi nimekaa na baraza langu leo halipo, nikae na baraza langu kule. Mungu awaambie tu kuanzia mchungaji na baraza linatakiwa lipigwe injili leo. Sasa wewe ndio nimekupanga, alafu sisi tumekaa kule, alafu kuhubiri mnahubiri hivi Mungu huku kwa akina Jomba kutuka kwenye dagaa huku. Sasa Mungu anasema geuka kwenye makambale. Haleluya. Haya ni matatizo. Au mnasemaje? Mungu waoga ni matatizo maana ila kwenye tudagaa huku. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Watumishi acha hata kufanya maovu. Mungu anasema sema kule ni wakina Jomba na wenyewe. Hey, haleluya. Wewe hata sio hivyo. Ukiamua Mungu ni mwanadamu aina yoyote, kaa kama jinsi alivyokaa Paulo. Paulo alipokutana na Kefa akaambia mambo unayoyafanya haya unastahili hukumu, kwa sababu unafanya kazi kwa unafiki. Wakati ule ulikuwa unakula tu na wana wa mataifa, sasa wamekuja waliotahiriwa, umeanza kugeuka, wewe ni mnafiki. Unaweza kusema mimi mnafiki wewe? Nakutenda, nakwambia mlango ule pale. Na hata ukiona Ukiona mwingine nimewahi kumweka kule nje, unataka kuhubiri, anaambia mwambie, mwambie. Unakumbuka andongo lile, mbona alisema mlango ule pale. Mnaanza kufanya nini? Sio stadi wewe, sio au unasemaje? Na ufuatilii maandiko, anasema hakuna atakaye waogo mliobeba kweli ya wewe. Utaandika tu hata kwa ndongo lile ambayo amekulongolela, lazima uandike stadi, mambo ya ustadi kwa ndongo lile. Maana wengine ukianza kuhubiri utasikia wamekuangalia hivi. Unahubiri hey, haleluya haleluya. Ukiona namna gani, akiona umemwangalia yuko peke yake, amemgeukia yule wanakwenda pamoja, utashindwa kuogopa? Si mnaogopa? Na ni dhambi namba moja ya kuogopa. Anasema usiogope, ninayokuambia kawaambie, kawaambie. Ukiogopa nitakufadhaisha mbele yao. Lazima useme na Mungu atakuwa pamoja na wewe, ili Mungu wako uandike tu ndani ya moyo wako. Lazima uandike. Mwandishi stadi. Aisee, nitaka niendelee kufundisha lakini muda umenibana koni. Basi tusimame.